IT wa WCB Wasafi na Diamond Platnumz, namzungumzia Kim Kaindo, ametoa tamko. Hii ni baada ya story kuendelea kuwa nyingi mtandaoni juu ya kile ambacho kinaendelea. Hii ni kutokana na account ya Diamond Platnumz kuweza kutoweka kwenye mtandao wa YouTube, na hii imejitokeza mara ya pili mfululizo, ikiwa tu ni siku chache ambazo zimepita, ikiwa ni takriban siku 2 baada ya kuonekana kwa akaunti hii kudukuliwa na watu kuposti video clip ambazo zilionekana kutokuwa na maudhui ambayo yanapendezwa na YouTube, yani YouTube guidelines. Na Kim Kaindo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ili kuondoa hofu mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wanauliza ni wapi ambako wanaweza kupata kazi za msanii huyo. Lakini pia kupitia Twitter ya Kim Kaindo ameandika kutokana na channel ya Diamond Platnumz kudukuliwa Jumapili iliyopita na wadukuzi kuingia live, leo imezuiliwa na YouTube kutokana na maudhui yale kuvunja sheria za YouTube. Tumeshafanya mawasiliano ya awali kutatua tatizo hili, tuendelee kuwa wavumilivu, kila kitu kitakuwa sawa. Ameandika hivyo Kim Kaindo. Lakini pia ukijaribu kupitia comment za wadau ni nyingi sana, watu wanatoa pole, lakini pia watu wanaomba kutoa msaada ili kuweza kurejesha hii YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna watu ambao nao wanasema kwamba acha tu liende kama lilivyo, lakini kuna watu ambao pia wanasema kwamba hii ni kutokana na wale jamaa ambao waliweka video zao ambazo hazina maudhui ya kutosha kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Lakini pia kuna watu ambao wanasema Diamond Platnumz anapata hasara kubwa sana, lakini pia anapoteza kiasi kikubwa sana cha pesa kutokana na udukufu wa YouTube channel ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Chance TZA Mr OG, kaa hapo YouTube ya Active Media, lakini pia Instagram Active Media 24. See you next time. Bye bye.